Sasa ili uweze kujaza zile show inahitaji mtu ufanye miziki ambayo watu watakuelewa kule. Wasanii wengi nitakuwa haki lillahi, ni wasanii wachache ambao wanaweza kwenda kufanya show. Mimi na show shafanya Ivory Coast, Guinea Bissau, Guinea Conakry na show Senegal, na nchi ambazo hawaongei wengine Vizungu, hawaongei wengine Kiswahili. Kwa sababu niliamua kuvaa mabomu ya kutoa nyimbo ambazo wakati natoka zilitukanwa. Mimi natoa Milioni na Nio, watu wakaona Diamond na kichaa. Wakati natoa number 1 remix na DAVIDO, wanaona ha, sasa ndo nini number 1 original ndo kali. Wakati natoa nyimbo kama Jeji, watu walikuwa wanacheka, wanaona suruali langu kubwa, mitego. Sasa juzi nilizungumza nikasema tuwaruhusu wasanii wafanye vitu tofauti tofauti, kwa sababu wasanii wa Kitanzania lazima tuweze kukonka hizi nchi za continent zima, za bara zima la Afrika, kabla hata kusonga kwenda hizo nchi za Kimarekani na zingine, ili unapokuwa kwenye show upate crowd zaidi. Sasa sisi tunachokosea Watanzania na tunataka kuwa pressure wasanii kama angalieni wenzenu. Mtu unamuuliza wewe una ndugu wangapi nje ya nchi waje kwenye show yangu? Wewe mwenyewe unaniambia hivyo. Atakuangalia Spotify. Watanzania karibu wote wanapenda kutumia YouTube kuliko Spotify. Spotify unalipia mzee wangu, hamna vitu vya bure. Tanzania tunapenda bure. Ndio maana namba zetu huku YouTube tunawaamini, hatuambii kitu. Enjoy tumetoa hizi nyimbo kwa. Yaani Watanzania YouTube, tuko vizuri sana. Maboom play huo tunauana nao. Ukienda Spotify baba kiziki pale kulipa, Mtanzania anaona kama sijalipa hela bado. Namba zetu zitakuwaje kama nyinyi mlipii? Kwa sababu sitazami mimi peke yangu. Sasa na hizo show, na sasa hivi wenzetu wa West kwa sababu washaonekana wana crowd kubwa, wanaalikwa katika matamasha, ma festival. Ukiacha wasanii wengine ambao wana show zao binafsi, mtu kama Bana, mtu kama WIZKID, mtu kama DAVIDO sasa hivi yeye anaweza kuwa na show zake binafsi zake, Marena. Lakini hawa wasanii wengine wamekuwa wanajumlishwa katika ma festival, ambapo mtu akifika festival kama hiyo festival sisi tufanye, mtu akiingia anapost anaonekana show yake yeye. Kwa sababu wameonekana wana crowd nyingi ambao wakifika kwenye festival watajazia. Sasa ukiangalia Afrika Mashariki, mtu ambaye unaweza kumuita ataliza kuja Diamond. Sasa tuwape nguvu hawa wakina Diamond na wasanii wengine wote ili waweze, mkianza kuwakatisha tamaa hizo festival mnazotaka wajaze hazitoweza kuwezekana kiurahisi. Kwa sababu kwanza wenzetu wanaimba Kizungu, wanaeleweka na watu wengi, sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali lazima tukubaliane na mapungufu yetu, tuyajue na tukubaliane nayo. Nitakupa mfano mmoja. Afu wenzetu wana selfish. Ukweli. Ile mabebi hilo toka sasa hivi part 2 ujue. Nilitoa part 1 wakaizimia data ujue. Kama hamna kitu vile. Nikasema hawa wanaweka mwenzao. Weka mwenzao sasa hivi ndio inaondoka. Kwa lazima utumie strategies. Sasa watu wasizani kama sisi eti mitume, sisi sio mitume, si binadamu vile vile tunawaza kama nyinyi mnavyowaza ujue. Unawaza naingia strategy gani, ifanye mpinduko gani, kwa usifikirie eti kirahisi hivyo. Ili tuende kirahisi mnatakiwa mtusupport, mtupe nguvu, tufike mbali.